Jana Rais Uhuru Kenyatta aliahidi kuwasaidia wakulima wa maziwa kwa kuweka miundo msingi ili kuwawezesha kupata soko kwa bei nafuu.
Mambo ya maziwa ni kitu ambacho tumeongea na rais, tumeongea na Minister Munya, tumetengeneza kamati ya national government kuangalia mambo ya importation of powder milk katika hii county.
Na huku hilo likitekelezwa, upande wa pili wa wakulima mambo ni tofauti. Huu ni mtaa wa Ol Kalou katika kaunti ya Nyandarua ambapo malalamishi ya bei ya maziwa kushuka yamekithiri mno. Wakulima wa maziwa katika kituo hiki wanasema kuwa swala hili linawakatiza tamaa ya ukulima huu, kwani baada ya siku ni shilingi 18 hivi kwa lita ya maziwa.
Inakuwa ni ngumu kwa sababu bei ya maziwa iko chini. Inakuwa kwa mkulima ni shida kwenda kwa duka anunue hiyo vitu ya kuongeza maziwa kwa ng'ombe. Kwa hivyo ana option kupea ng'ombe yake foda peke yake ili analima.
Na bei ya maziwa sio mzuri sana, kwa sababu bei ya dawa na ya chakula iko juu sana.
Kulingana na msimamizi wa kituo hiki cha kuwanunulia wakulima maziwa Margaret Ndung'u, wamiliki wa viwanda hivi hununua maziwa kutoka nchi za nje na kwa bei iliyo chini, kwani wanasema kuwa maziwa kutoka nje mwa nchi ni ya bei ya chini.
Most of the farmers, especially in Nyandarua, it is the land of milk and potatoes, and as we are dealing with the milk. And if we continue getting those poor prices, meaning in the near future, we won't have farmers practicing dairy farming.
Hoja linalojitokeza sasa ni kuwa wakulima wa eneo hili wanaendelea kuteseka, kwani kuna namna nyingine ambayo inaonekana kushika kasi, ambapo maziwa kutoka nje mwa nchi kwa bei nafuu inanunuliwa na hatimaye kusafirishwa hadi jijini Nairobi.
Hakuna njia ingine, ni kumwaga hiyo maziwa ama kupea kina umbwa, ajaribu vile ataepukana na hiyo maziwa.
Aidha, mwenyekiti katika bodi ya wakulima hapa Gideon Maina amesema kuwa wakulima pia ni wakulaumiwa, kwani wanakisiwa kuuza maziwa iliyoharibika, jambo ambalo huwalazimu wakazi kutafuta njia mbadala. Sasa wakulima hao wanaiomba serikali ya kaunti kuingilia kati ili waweze kupata suluhu. Georgina Magondu, K24 Wikendi.